Sio acha ujinga madam. Sasa hujui nini wewe, sitaki mambo yako wewe kuleta kiherehere hapa. Hujui na wewe ulimfukuza kwani hukuona njua?
Sijui, sikuangalia saa, nilimfukuza atoke. Nilikuwa nimekasirika.
Hukuangalia saa hata njua huku umeanza kuongea nini?
Kuongea upumbavu hapa.
Nani unaongelesha hivyo wewe?
Wewe angalia hapa.
Eh?
Wewe sisi sirika yako.
Hata hamna aibu, mnaniharasa nyinyi wanaume.
Nyamazisha.
Nataka utuambie this hidden secret you have been saying every now and then, every now and then.
This imenikula for long ni venye I didn't have the right, sikuwa na mtu wa kunisaidia venye ningefanya. Kwanza iliniletea matatizo kwanza na familia yangu.
Now the hidden secret has revealed. Na usitoke live chat cause mambo ni mengi sasa. Share hii video ifikie watu wengi, as many people as they. Sasa ndo kuna waka moto. So unalia nini? Why are you crying? Tulia. Tulia tu. Sheila, si ndo.
Aki, wacha nikwambie hii kitu inauma. Aki ukwambie inauma. Aki ukijua Kito. Ukijua hii kitu inauma. Aki nimeitwa majina, nimeitwa sijui nani.
I'm sorry. I'm sorry. Tulia Becky.
Oh, hello guys, welcome back to another episode. And today ni ile siku tumekuwa tukingoja sana. Tuko na director wenu hapa Kito. Kito, come and tell your fans something.
Unanikuta off card. Eh? Okay, thank you. Now we say thank you to my true fan. Nitolee hiyo.
Unatoanga leo tu.
Natoanga leo sitoi. So watu waliniingilia wanasema ati mimi napenda kutoa hii kitu. Okay, so my true fan, my true people, we say thank you. Na tumekuja and this the day we have been waiting. Hii ndo kitu kama usitoke tafadhali, usikuze live chat utoke, usikuze live chat utoke, baki hapo. Leo siri inafichuka. Leo siri inafichuka na Mama Sheila amesema leo anaongea ukweli. Leo hataki mumublame. Leo anaongea ukweli and while we are talking like this, Mama Sheila tumekuwa naye asubuhi tukiwa na masaa ingine tukiwa na Mr. yake Patrick na akasema haendi, kuna mgeni anakuja. And tumecommunicate that there's a guest he's coming. Na huyu guest peke yake ndo nasikia anaenda kusave Sheila na mtoto wa Sheila. Cause kumbe mambo yalikuwa mengi na sisi hatukuwa tunajua. So mtu anaenda kusave Sheila na mtoto wake Sheila ni only the guest mwenye anaingia. Na before guest aingie, kwa sababu amesema ako kwa gari penye yako anakuja, wacha tuweze kumsikiza Mama Sheila, si ndio?
Yeah.
Tuone Mama Sheila anasema namna gani. So sijui nita host Mama Sheila kwanza ama uongee naye kidogo, tuongee naye kidogo akikaribia ni sort na huyu mtu amenileta hapa akitokanga. Karibu Mama Sheila kwenye nyumba, kwenye show. Karibu ndani. Asante.
Hey, Mama Sheila.
Sasa by the way, pole kwa zile ma slaps nilikupatia.
Makofi. Alinipea makofi kali.
Director.
Hakunihurumia.
Sina mic. Iko.
Tuko sawa.
Pole sana.
Tuko sawa sasa. Unaweza ambiaje watu before tuanze siri? Tuambie maneno yenye sisi hatujui hata sisi.
Eh? Mtajua tu, mtajua tu. Na leo ndo nawaambia I'm spilling the beans today. Cause hata mimi nimekuwa overwhelmed na hii mambo yote na nimebeba msalaba yenye sifai kubeba. Sasa huyo mgeni mwenye nimesema nitawaletea leo, huyo tu ndio anaweza sema hata tuseme ndalipua kwanza ndio yeye achangie.
Na ni yupi huyo?
Mtamjua tu, atakuja.
Hey, hello guys, hata sisi tunangoja, tunataka kujua ni nani. Hatujui bado. Mama Sheila hajatuambia ni mgeni yupi. Ama unaweza tuletea hapa. Unaweza tuletea askari watulipue hapa leo.
Atakuja, msikuwe na worries.
Unaweza peana hiyo kia left.
Yeah.
Sawa. So my people, tumerudi na mi napenda kusimama hii side ya huku, kusimama hivi. Mwanamke huwezi simama on my left hand side, unasimama on right, unasimama left.
Sijajua hiyo.
Hujajua hiyo. Mi hupenda mwanamke asimama on my left hand side, not the right hand side. So songa kidogo. Mama Sheila, now we are here. Na mi sitaki kuongea sana. Nataka utuambie this hidden secret you have been saying every now and then, every now and then.
This imenikula for long ni venye I didn't have the right, sikuwa na mtu wa kunisaidia venye ningefanya. Kwanza iliniletea matatizo kwanza na familia yangu, but I chose to do it out of compassion. But naona venye imeniletea shida mingi Kito. So as for now, wacha tu niseme initoke na pia wenye wananilaumu, I don't know how they'll handle that, mi sijui.
Yes, na ni about Sheila na mimi.
Sheila na wewe.
Yes.
So unaweza anza tu from the scratch. ndo Tuelewe.
Yeah, naweza.
Hata pia si tuelewe. Hata stuli zingekuwa tungekaa, lakini tusimame tu. Let us start from the scratch.
Haya. Mi natoka from a very humbled background. So mi si nikwambia nilifika form 2.
Eh, ulifika form 2, eh.
Kuna venye kulienda 1 2 3, kulienda kwa familia yangu. By the sasa niko na niende nikatafute at least kitu nisaidie familia yangu. Mimi ndio nilitafuta kazi ya nyumba. Now this is my story. My real story.
Unatupea story.
Sasa ni ukweli hapa.
So kwenye story ya Sheila inaanzia sasa.
Eh, sasa this is the story of my life. Hiyo yenye umechambua hiyo.
Tuachane nayo.
Hiyo ni ile tu yenye mmepatana nayo.
But hii story ndo inakuza Sheila na mtoto?
Yes.
Sawa, twende.
Umesikia? So mi nikaenda nikatafuta, nikapata kazi ya nyumba from a very good woman. Mzee wake alikuwa anafanya kazi za nje, so hakuwa anashindanga. Unaona, so I was a maid in that house. Huyo mama alikuwa na challenges za kupata mimba, anapata mimba Inatoka.
inatoka.
Anapata mimba, so mimi nilikuwa namsaidia nini, angefanya kazi ngumu, unaona? So kuna hii bahati mzuri Mungu akambariki na mimba. Hiyo mimba ikaweza kukua mpaka 9 months. But ika have kutoka. I mean, sasa aka have ikaambiwa, daktari akasema either yeye ama mtoto.
Aidha yeye akufe ama mtoto.
ama Mtoto. But sasa nani, mama juu penye ilikuwa imefikia alikuwa sha give up. Bahati mbaya tu, sorry, may she rest in peace. Yeye
Mama akaaga.
Mama akaaga.
Mwenye boma yenye ulikuwa unafanya.
Yes. Sasa mzee akatoka kuhave kutoka kwenye alitoka kukuja.
Akakuja, eh.
Akakuja akapata hiyo story yote, unaona? Yeye akasema yeye ana watu wa kwao.
Mzee akasema ana watu wa kwao.
Ana watu wa kwao na mtoto saa hiyo ni kadogo.
Wa kwao. Mtoto alikuwa ashajifungua sasa.
Ashajifungua, alifanyiwa na CS but hakusurvive. So Sasa daktari wali have kutoa mtoto haraka hizo minutes za mwisho, unaona?
Akakufa.
Sasa wakasave mtoto, unaona? So like huyu mtoto sasa ikahave ana mtu wa kumwangalia. Unaona? Aya, huyu mzee alikuwa akae kwa hiyo boma. Unaona? Akakuja kwanza akanidanganya na mapenzi kwanza miezi kadhaa, mi nikaingia box. Unaona? Sasa hapo kumbe nilikuwa najiingiza kwa matatizo. Aya, mi niko na shida ingine, mimi sikuwa na mtoto.
Hukuwa na mtoto.
Na hapa nimeambiwa nilee huyu mtoto mpaka afanye nini? Mpaka yeye mzee akaniambia nimwangalie huyu mtoto, yeye akitafutanga pesa.
Pesa.
Penye sasa si alienda akatuacha na mtoto. Huyu mtoto sasa hiyo ni 3 months. Mimi ndio niko na yeye na hiyo nyumba yote. Ni watu walikuwa na doo hiyo siku. Mimi nikatumiwa pesa, nilikuwa natumiwa every month pesa inaingia. Every month pesa inaingia.
Month pesa Inaingia.
Mimi sikuwa nateta, nikaona wenyewe hapa hii si mbaya. Sasa shida ikaanza mbele mtoto alifika 2 years. This man akanighost.
Akapotea.
Akaenda na akaenda.
So what my question is, who is kid you are trying to talk about?
Sasa ni Sheila. Sheila yeye ndiye alizaliwa mama yake akaaga.
Hebu nikuulize, Sheila si mtoto wako?
Sheila si mtoto wangu.
Acha uongo. Sheila si mtoto wako?
Sheila si mtoto wangu.
Mbona si mtoto wako? What shows that Sheila si mtoto wako?
Sheila si mtoto wangu kumzaa, lakini kama mama mimi ni mtoto mimi.
Umelea Sheila akiwa na muda upi?
Mimi nimemlea mpaka afike penye yako.
Aya, ulimjua?
Since birth. Nilimjua akiwa kwa tumbo ya mama yake.
Sheila Akizaliwa you was there.
Yes, I was there.
Wewe ndo umelea Sheila.
Umesikia nilikuja kwa hiyo nyumba mama huyo mama alinifanyia like 3 years.
Sheila si mtoto wako?
Sheila is not my child. Mimi nilifanya kumlea.
Most of people have been commenting maybe Sheila si mtoto wake. Now the hidden secret has revealed. Na usitoke live chat cause mambo ni mengi sasa. Share hii video ifikie watu wengi, as many people as they. Sasa ndo kuna waka moto. So unalia nini? Why are you crying? Tulia. Tulia tu. Sheila si mtoto wako?
Sheila si mtoto wangu. Aya, kitu mimi nilifanya, nilikuwa sikuwa
Na mbona wewe hukusema mapema that Sheila si mtoto wako? Tumekuwa tukisumbuana tukisumbukana. Why didn't you say this thing very early?
This man,
Umeharasiwa na DCI, umeharasiwa kule pale pale. Mbona haukusema Sheila si mtoto wako?
Huyu mtoto nilimpenda. Nilimpenda kama uncle from the word go. Nilimpenda. Alafu pia ile compassion nilikuwa nayo, naona venye ame lose mama yake. Mbona nisimpe hiyo example? Unaona, why can't I be her mom?
Unaona? But shida ilikuwa huu mzee venye alienda, unaona alikuwa ameniahidi vitu mingi sana. Alikuwa ameniahidi mpaka atanirudisha shule. Unaona? Sheila akifika certain age.
Kwa sababu umeachia form 2.
Exactly. Unaona, he promised me a lot, by the way. Unaona, nikasema wacha Mungu atanilipa na njia zake. Wacha nikuwe na utu kidogo, nishikilie tu. Hiyo ndio ilifanya nikosane na mamangu. I had nowhere to go.
Oh, uliacha shule sababu ya huyu jamaa, alafu sasa mamako akakuchukia sababu ya hii.
Thank you. Unaona, mamangu alini bebesha hii mzigo akaniambia hii utaleta kwetu. Hii damu hatujui ni ya wapi.
Walijua mtoto ni wako?
Wanajua mtoto si wangu. They knew huyu si mtoto wangu. Unaona, wanajaribu kunionyesha, wananiambia mpeleke children's home. Nikamwambia hapana mama. Alafu pia mimi kulikuwa na complication nilikuwa nazo nikiwa msichana za tumbo. Mimi sikuwa sure I can give birth, by the way. Unaona, so like nilikuwa nasema maybe ni chance nimepewa na Mungu. Unaona? Ni chance nimepewa na Mungu. Na by then nimejaribu kutafuta nikakosa watoto.
Okay, Another question ningependa kuuliza. Sheila anajua we ni mamake?
Sheila anajua mimi ni mamake. Eh.
Unarudi? Sawa, niko tu hapa.
Sijawahi mwambia.
Hujai mwambia?
Sijai ambia huyu mtoto mimi. Aki najaribingi, nilikuwa najaribu every day. Imagine, hebu niambie hiyo machungu yote nimeishi nayo mpaka saa hii. That's why nilisema munifanyie venye mtataka, but nakufa na huyu mtoto. Hivyo ndo nilikuwa. Ndio umeona saa hii nilikasirika, hiyo yote nimepitia yote, alafu Sheila anafanya hiyo tabia yote. Babake saa hii hata sijui ako wapi, sijui nitamtoa wapi. I'm going all through that, alafu Sheila kuja nifanyie hivyo. Utamfukuza pia wewe aende. Hapo penye pamebaki huyo mwingine ndiye anafaa kuja achukulie. You can imagine amepata mimba huko nje, nimewekelewa mzigo ingine. Sikumtupa hiyo time. Huyu mtoto nikamlea bado. Na sikuongea anything. Alafu hapa mnarushiwa maneno mpaka nashanga. Mi wacha niongee nitoke. Mi whatever happens from now, me I'm not there. Nishasema. I did my part as a mom. Though I appreciate sana nikakuwa mama ya Sheila. She was a good, alikuwa msichana mzuri mpaka akamea pembe. Ndio umeona nilimfukuza asikuje, ndio juu najua babake kwenye yako anaona hii story yote. Hata yeye nione opinion yake ni nini. Yes, I did my part. Hata aache nini kunibeba hivyo venye ananibeba.
Okay, so my question is, Sheila si mtoto, umekuwa ukilea Sheila si mtoto wako?
Eh, Sheila si mtoto wangu.
Wewe uko na mtoto mwingine kando na Sheila?
Sina.
Hauna mtoto?
Mimi sina kwambia mimi niko na shida, siwezi pata, sipatangi watoto hivi hivi.
Mambo ni mengi.
It's okay. Becky, I'm sorry for that. Kama kuna mahali nimewahi kuudhi pole, but wewe kuongea mapema. I'm sorry for that. Pole, sawa? Pole. Becky, pole. Pole. So my question is, who is this person mwenye anakuja hapa sahi? Who is this person mwenye tunangoja? Juu umesema there is someone is coming here ndo niongee ukweli, na kama ushampata anakuja. Tushaongea naye kwa simu, amesema anakuja. Who is this person?
Baba Sheila.
Baba Sheila anakuja?
Yes, imebidi akuje. Baba Sheila anakuja.
We. So the person you are waiting ni Baba Sheila.
Yes, ni Baba Sheila. Juu hata yeye after ameona hii mambo yote, alienda, imagine alinipigia direct, unaona, usiliona message, uliona Baba Sheila, ukisoma simu yangu ulisanitize ukaona.
But niliona Baba Sheila, but hakukuwa na mte.
Juu pia alikuwa ananipea pressure nje ingine, ananiambia ujaribu nitaje, ujaribu nitaje utaona. Wacha kiumane. Hata mimi nimechoka.
So yeye anakuja kwa ubaya ama anakuja kwa uzuri?
Mimi sijui venye anakuja. Bora mimi nimemwambia wewe kuja.
But Baba Sheila si mtu wako.
Si, he's not, imagine ameniacha from mtoto akiwa 2 years.
He's not your boyfriend. So hamna affair na yeye.
We haven't. Hatuna affair, iliisha kitambo.
So we kitu umefanya we kitu umekuwa unafanya ni kumlelea Sheila.
So, hata
Mimi imagine nimemlelea mtoto hata sikumtupa, sikumpeleka children's home.
Hata huku unajua mali yako.
Sikuwa najua penye yako. Sasa nilikuwa nashinda mtoto nitaanzia wapi?
Ay, amejitokeza aje? Wewe umempata aje?
Yeye ndiye alinitafuta.
Aliona video?
Eh, aliona.
Akakutafuta?
Akanitafuta. Yeye ndiye alinitafuta. You can imagine. Sasa kama angenitafuta ningekufa tu nayo. Mungenisulubisha tu mimi ningesema mpaka the word go. Ningesema tu mtoto ni wangu.
Ni kiapo gani ilikuwa hapo katikati nilikufanya haungeweza kusema ukweli? Because to be open you have been suffered. Umepigwa, umeongelewa vibaya, umegombanishwa na umekuwa kufia kwa hiyo point. Aya, ushasema tushajua ukweli. Nani Baba Sheila anakuja. Wewe sio Mama Sheila. What about this kid? Mtoto wa Sheila ako wapi?
Mtoto wa Sheila niko naye na nitawaletea leo.
Unaenda kumleta leo?
Namleta hapa leo, mtamuona. Hii, I was waiting for this moment. Nilikuwa nataka mpaka ile siku atafika hapa. Ile siku atafika hapa around ndio nitatoa hii mambo yote.
Hii story is a very burning story.
Pole,
but tuta understand, tuendane nayo.
Imagine mko mnanipiga buku, mnanionyesha hapa, mnaniitia DCI, hebu imagine
But it's a very but it's a very burning story.
Sana.
Usichana yangu yote I gave it to that girl. Usichana yangu mimi mwenyewe sijui, sikuwa najua kulea huyu mtoto. Sikuwa najua.
Director anasema tusimame wapi?
Sikuwa najua kulea huo mtoto.
So Baba Sheila anakuja saa hii.
Anakuja.
Waya, na anakuja kusema yeye ni Baba Sheila ama pia anakuja tuanze kesi zingine according to you?
Acha kulia.
Venye mumeongea, wacha kulia Mama Sheila. Wacha kulia.
Yeye ni Baba Sheila.
Okay,
Na yeye ni Baba Sheila. Akane asikane, mimi najua ni Baba Sheila na nitamuintroduce hata Sheila mwenyewe. Naomba tu mtoto wangu upatikane kwenye huko. Huyu unataka kumuintroduce baba yake amjue. Mimi hata sijui sasa Sheila. Unaona vitu nilikuwa na avoid. These are the things I was avoiding. Sheila nampenda zaidi asijue vituko kama hizi zenye zinafanyika hivi. That's why I was protecting her. But yeye kupotea kwake mimi sijui what happened. Mimi sijui. Hebu niambie sasa nikimwambia hii story nyingine. Sasa hebu niambie nikimfuchulia hii kitu ingine sasa itakuwa aje?
Kumbe umekuwa ukisuffer hivi? Eh?
Yes.
Na mbona hukusema huko? Tuko sawa, director? Mbona hukusema mapema, Mama Sheila?
Issue ilikuwa hapa, nilikuwa na suspect. Everyone was a suspect to me. Mimi Kito ukiona nikishare hivi, nimeanza trust. That's why umeona hivi.
Oh, umenitrust.
Sasa nimeona ni kunisaidia unanisaidia. I have given a thought, but nilikuwa nimesema sitaongea. But ni ile nilikuwa nashindwa hii story yote nitalilia nani? Who will I tell? Kwetu siwezi enda. Watakangi kuniona, wananionanga tu nikikaa shida. Unaona? Hawanitakangi. Hebu imagine.
Na sasa na wakati Sheila amepotea, mbona haujashughulika kumtafuta sasa? Cause umemlea akiwa mdogo, wewe ndo kama mama yake. Mbona hujashughulika kumtafuta?
Aya, I'll go back to Pati. Pati anajua Sheila everything. Hata mimi niko na feeling. Sheila ni mahali, ako mahali ako sawa, hata mimi niko na hiyo feeling. Si kupotea amepotea, alifanya hivi intentionally. And I'm grateful venye alifanya cause hizi vitu zingine babake angekuja sasa ndiye ameanza kuonesha instinct za uzazi.
Okay. So saizi babaka akaje? Ako well up, ako sawa ama hayuko sawa?
Yeye ndi mimi sijui, yeye mimi ndiye atajiongea. Mimi hapo sijui juu mimi unajua I want anything, I don't want anything from him now.
Kijuana alikuwa sawa.
Alikuwa poa, sina kwambia ndiye alikuwa na do.
Huyo alikuwa housemaid wake. Lakini anasema hawana affair yoyote ya mapenzi kama kuna, si ni ukweli hivyo ndio umesema?
Eh.
Lakini aliweza tu kumlelea mtoto kwa sababu mzee na yeye kwa familia kwao akukulikuwaje?
Yeye hajai nionyesha kwao. Mimi huruma nilikuwa ni huyu mtoto mdogo. Unaona, alafu huyu mzee before hii story yote he wasn't a good husband. Ndio ilifanya nihurumie huyu mtoto. Huyu mtoto angeenda children's home. Alikuwa na options za kufanya.
Walikuwa na watoto wengine ama walikuwa na Sheila pekee?
Si nimekwambia huyu mama alikuwa na struggle kupata mimba.
Oh, ni Sheila tu alizaliwa kwa
Sheila pekee ndiye alisurvive. She was the only one who survived, imagine. She was the only one.
Okay, fanya hivi, mimi sitaki tuongee sana. Can I give you like 5 minutes? You explain yourself well kwa kamera ukiwa peke yako. Please, nakuomba tu. Uchungu yako ishie tu pale kwa kamera. Can you? Can you, Mama Sheila? Sawa. Juu maybe watu wamekubeba vibaya, watu. Nani aliniwekea hii mic? Mbona unaniwekea mic unaweka ndani? Nani aliniwekea hii mic?
Nijiwekea.
So please, I think you can unaweza tu ongea. Just look at the camera tukingoja Baba Sheila. I know it really hurts, but I'm sorry for that.
Tulia. Sorry.
Mi unajua mi ni huruma. Huruma ndio ilinipata. Unaona, you can imagine my mom mi hakunitupa. Unaona nikiwa mdogo hakunitupa kwa choo. Unaona? Sasa huyu mtoto alikuwa 3 months. Mtoto wa 3 months. Umekaangalia nilikuwa na tamaa. Unajua ukishaambiwa kuna venye ukiwa na shida ya tumbo unajuanga ukiwa mdogo. Unaona? So like mi nikasema tu liwe liwalo, unaona? Alafu nilikuwa na by then nilikuwa kaka mtu ka kwenda church, so nikamwambia Mungu, acha nilee huyu mtoto, wewe utanibariki, maybe baraka zitakuja na nini. Mi sikuwa najua itakuwa shida kama hizi. By the way, I never knew that. That's why nilikuwa nataka nikufe na yeye yani niseme tu hivi, yeye wasione ni kama sijali kuhusu Sheila, but I'm just
We are there with you. We are there. So, nilikwambia tutasaidiana. Stop crying. Usilie please. Sasa analia nini? Usilie. So ushaji relieve. Now you are free. Now you are open.
Now you are free.
Aki wacha nikwambie hii kitu inauma. Aki ukwambie inauma. Aki ukijua Kitoo. Ukijua hii kitu inauma. Aki nimeitwa majina, nimeitwa sijui nani.
I'm sorry. I'm sorry. Tulia Becky. Becky tulia. Sheila sasa akisikia yeye naye hata hivyo.
Hebu niambie, aki nilikuwa namjaribu ku avoid. Nilikuwa nasema at least hata unaona ile siku atakuwa mzazi. Nilikuwa nimesema I break the news to her. But hata amini, wacha nikwambie. Sheila hata amini.
Sasa unataka kuleta mtoto si tukae naye ama unataka kuleta mtoto afanye?
Mimi naletea baba yake.
Shosho baba aleta baba Sheila mtoto.
Analeta baba ya Sheila. Ale penye imefika, unaona penye unaona hata nimejaribu Kitoo 8 months. Yeye aliniachia 3 months. Aliniacha bila kitu. Bila no, hata huo mtoto ajui anavaanga aje. Ajui hata shule nimejaribu alafu sasa ndiye anakuja hapa kuniletea sauti hapa.
I feel your pain. Becky tulia. Tulia tu Becky. I'm sorry kama tumekukosea mahali. My true fans, kama kuna penye tumeudhi huyu, wacha tumwambie pole. Wacha tumwambie tu pole with the green emojis. Tumwambie tu pole with the green emojis. Amekumba amekapitia. But ungesema mapema Mama Sheila.
Haiwezi, it's not easy. Hebu sasa saa hii imagine sasa huyu mtoto ataniona aje?
Ungesema mapema.
Nitatoa wapi mtoto mwingine? Where will I get another one?
Na wewe unapata mtoto ama upati mtoto? Sijakuuliza kwa ubaya.
Siwezi pata mtoto mimi.
Reason?
Niko na shida za medical.
Give me a hug.
Sasa hapo kumaanisha, unajua hapa everyone is missing. Huyu anapoteza mtoto kwa sababu hawezi kuwa na mtoto. Sheila naye anapoteza mama yake na hawezi kuwa na mama yake tena. Why don't you muelewane, ubaki kuwa mama yake basi na muishi hivyo. That one can work. Si usimuelewane ukose kumwambia. Na ubaki kuwa mama yake, ikuwe siri yako na baba yake.
Unajua nini? Aya, ndio nilikuwa nasema Sheila is 19. Sheila ni yeye ata decide. She'll be one the one to decide. Unajua hivyo? Yeye ndiye ataamua if at all anataka niendelee kuwa mama yake ama anataka ni change. She'll be one to say.
Anaweza mwambia alafu Sheila aendelee kumdharau.
Eh, yeye ndiye ataniamulia.
Sasa tufanye aje? Director, tutarudi pale sababu naona watu wanakuja kucheza pale mpira na tutaki tutarudi pale tutumie miti kama background pale hapo.
Bado unapenda Sheila. Tulia, nipe hug.
But tulia, sawa?
Tulia, tulia.
But wacha tumalizane na wacha tumalizane hapa.
Aki Kitoo ukijua vile nasikia.
Hebu ongea na yeye za woman. Mama Sheila. I'm sorry for that.
So emotional.
Alafu furthermore nikathreateniwa, but akanithreaten atachukua huyu mtoto. Na hebu imagine vile nasikia. Hebu imagine
But yeye akasema aje?
venye alikuwa ananithreaten hapo, utaogopa wewe, utaogopa.
Lakini sasa unaogopa. Sasa swali langu ni mbona wewe haujaweza kuingilia kusaidia Sheila? Hiyo tu ndo mimi najiuliza.
Na
Kama umemlea hivyo vyote, mbona imefika at a certain point wewe haujataka kushughulika ataishi aje ama atakaa aje? Sijakuuliza kwa ubaya.
Yeah. Penye Sheila ako naweza penda kanisamehe sana. I just did it kuchukua attention ya babake. Hivyo tu. Si ameona msichana ni mkubwa. Kwanza alikuwa anaringa sana, aliona msichana ni mkubwa. Ndio hata yeye ajitokezee. Na hiyo ndio imefanya ajikuje hapa baba Sheila. Ni sasa ananiuliza maswali, mtoto wako wapi? Sasa na yeye nitamjibu nini?
Alikuuliza mtoto wako wapi?
Eh, ako na guts za kuniuliza mtoto wako wapi? You can imagine ni how many years? 19 minus 2 years. Hiyo ni 17 years. 17 good years.
17 years. So umelea huyu mtoto ukiwa na umemlea for 17 good years.
Yes.
Sasa kumaanisha Sheila ako na miaka ngapi? 18 ama 19?
Sasa ako na 19. Alimwacha na 2 years, hapo ndio aliacha kuprovide. Na I can even hata najua hata isipokuwa ni mimi nilimwambia ni Sheila. Venye aliniona kwa hizo video, angejua ni mSheila wake. Angejua. Angejua hata.
Lakini anamkujia kwa ubaya ama kwa uzuri? Hilo ndio swali mimi najiuliza.
Sasa mimi nilimwambia akuje kwa ubaya, akuje kwa uzuri. I have done my part. Hata anafaa ni compensate. I've wasted my good years. Sasa hii ningekuwa kwa nyumba yangu, maybe ningepata bwana atanielewa shida niko nayo na nile.
So una feel wasted.
Yes, I feel wasted. He wasted my years. Sasa alikuwa anatake hiyo advantage anani manipulate because I can't have kids. Si ndio? Si ndio hiyo?
Haya. Amekwambia amefika wapi?
Yeah?
Anakuja bado?
Mimi hata sijui, mimi aliniambia atakuja, nilimpea namba yako mtaongea na yeye.
Mama Sheila, I'm sorry. Kumbe umekapitia. Wewe ndio umekuwa ukilipa school fees.
Ukisimamia kila kitu.
Kila kitu ya huo msichana ni mimi nilisimamia. Hebu niambie, unaenda hapa, unaenda huku. Kwanza watu wakisikia tu wewe ni single mom wanaogopa, uandiki hata kazi. Alafu pia sikuwa nataka kuungana, na ndio maana nilikwambia pasi hatukuwa na uhusiano wowote. Juu mimi ningeanza kumwambilia story wapi?
Hii story hujaishare na mtu yoyote?
Sijawahi ongea na mtu.
Na wewe ulikeep kama secret kivipi? Ndio mimi najiuliza. Si chali yako, hakukuwa nani kwako, but ni agreement gani mlikuwa wewe na baba Sheila?
Agreement ilikuwa ni atakuwa na cater for the kid. Nimwangalilie cause mimi nilikuwa naona ni kama kazi ya kawaida. Unakumbuka nilikuwa nafanya kwa hii nyumba. So mimi nilikuwa naona tu venye ana provide.
Oh, kama wewe unadhani kazi ya kawaida.
Ni kazi mimi niko. That's what, sasa singejiambia. Alafu remember I was young. Unaona, I was easily manipulated. Unaona? Sikuwa mwerevu hiyo siku. Unaona, kwa hivyo akaona chance ya kucheza na akili yangu. Unaona, alafu unaona situation yenye nilikuwa. Unaona?
It's okay. I understand you. Maybe kuna last word ya kuongea kwa kamera tukingoja baba Sheila. Any last word to fans?
Mi kenye naweza waambia, poleni sana juu ya kuficha hii mambo yote, lakini niona tu niwaambie, lakini si ati ni rahisi sana. Wenye tu walikuwa wananibeba vibaya, sasa nimewaambia ukweli. Mimi sasa hiyo maoni yenyu ni yenyu, sijui sasa mtasema tena nini. At least nimetoa kitu imekuwa ikinisumbua for a long time, imenibeba, imenipea ulcers, sikuwa na mtu wa kulilia, sikuwa na mtu wa kuambia, but sasa juu ilikuwa mzigo, nashukuru Mungu imefika hapa. Hiyo tu ndio niko nayo kwa sasa. Kito, naweza kunywa maji nasikia.
Unataka maji?
Eh.
Kuna maji hapa. Fani, kuja, kuja nikutume. Kuja. Kuja. Kuja nikutume. Kuja nikutume. Kuja. Eh?
Amekwambia mmeongea na yeye ama bado ako wapi ama?
Makasi amesema ati amemwambia anakuja. Makasi amekwambia anakuja? Fanya hivi, Mama Sheila, wacha akunywe maji. Unaweza enda umbaie maji pale. Nimekuita nikuwekee pesa uende umbaie maji. Mbaie tu maji baridi ama utakunywa soda? Mbaie tu soda baridi ama maji baridi akunywe. Ndio mzee akifika waweze kuongeleshana wao wawili kwa wawili. Hata hiyo video mimi sikui kwa seti hata kidogo. Wao wenyewe wajue venye waliongeleshana. Kwa hivyo kama umefeel mamake, so tukuite nani? Mama Sheila ama tukuite?
Niiteni Mama Sheila, niiteni, mimi niko sawa, Mama Sheila, niiteni Mama Sheila.
Sawa. Wacha Kama umefeel mamake Sheila, we say thank you for the time you have been with us na the secret now has been revealed. So tunangoja kuona babake Sheila. Tuone kama babake Sheila ni yeye pia ataruka ama atasema mtoto ni wake. So mimi nimesema thank you na tuweze kupatana next time. Bye bye. Asante.